Mlango wa 5
John chapter 5,
kifungu cha 2
verse 2
mpaka 6.
to 6.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there, which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole?
Amen.
Amen.
Hapo kulikuwa ni birikani.
This was a pool.
Wagonjwa wako pale, vipofu, viwete wako pale birikani.
There were sick people, the blind, the halt. They were there at the pool.
Amen.
Amen.
Sasa maji yanapotibuliwa, malaika ajapo kutibua haya maji haya, yule atakayekuwa wa kwanza kuingia
So when the water is troubled, when the angel comes to trouble the water, the one who will be the first one to step in is healed of his disease.
atapona magonjwa yake. Huyu wa 38 miaka huyu,
This man who had been there for 38 years,
yeye akawa na kisababu.
he had an excuse.
Amen.
Amen.
Yeye akawa na kisababu,
He had his own excuse.
akawa hawezi kuingia.
He could not get in.
Anasema kila anapojaribu kuingia, mtu huja mbele yangu.
He said that whenever he tries to get in, someone else comes before him.
Kila anapotaka kuingia, mtu huja mbele yangu.
Whenever he wants to step in, another person comes before me.
Wapendwa, mtu aliye na kutaka hakuna kisababu.
But the one who is wanting, there is no excuse.
Amen.
Amen.
Mtu aliye tayari na anakutaka Mungu amfanyie kitu, hawezi kuwa na kisababu.
One who is ready and is wanting God to do for him something cannot have an excuse.
Mimi nilipokosa kutaka nikawa na kisababu.
When I failed to want, I had excuses.
Nasema si mzinifu, sikuwa mwana wa njia nyingi, sikuwa mwana wa pitepite.
I say I'm not a fornicator. I was not a child of many ways. I was not a child of many ways.
Mtu aliye na kutaka yeye hana visababu vingi.
One who is wanting has no excuses.
Amen.
Amen.
Yeye yuko tayari, anataka apate haja yake.
He is ready. He wants to get his desire.
Wewe sikufanya vile, wewe sikuenda hivi, wewe sikutembea vile.
You cannot do that. You cannot go this way. You cannot walk that way.
Hivi visababu vyatoka wapi?
These excuses, where are they coming from?
Kama unataka hayapata kwa jina la Yesu.
If you truly want, now you get in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Yule ndugu yule
That man
akakosa kwa miaka mingi.
missed for many years.
Yesu akasema
Jesus said,
kwa hali ambayo amekaa pale, mahala watu wanaponywa, miaka hiyo yeye yuko pale, hajapata kupona.
the state in which he was, where people are being healed, for those years he had been there, he had not received healing.
Akajua huyu hana kutaka.
He knew this one is not wanting.
Amen.
Amen.
Huyu hana kutaka.
He does not want.
Ndipo akamuuliza, je, wataka kuwa mzima?
That's when he asked him, do you want to be made whole?
Amen.
Amen.
Umekuja kwa Mungu, mambo mengine yameenda, magonjwa yameenda mengine, lakini kuna hali imesimama.
You come to God. Many other things have gone. Diseases, some have gone. But there is a step that is persistent.
Kuna hali imesimama, na hii hali imesimama maana mwenyewe hujataka.
There's something standing, and this condition standing because you've not wanted.
Amen.
Amen.
Wewe mwenyewe hujataka.
You have not wanted.
Ungetaka kama vile ulivyotaka kwa yale mengine, ukakubali dhambi ukatengeneza, hata haya naye yangeenda.
Should you have wanted the way you wanted in those other things, you accepted sin and amended, even these two could have gone.
Amen.
Amen.